Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, iliyokuwa Tanganyika au Tanzania Bara ikitimiza miaka 60 ya uhuru, pia ni miaka 60 ya Tanzania katika Umoja wa Mataifa. COVID-19 ni tishio kubwa kwa maendeleo ya watoto katika historia ya miaka 75 ya UNICEF, ripoti imeeleza. Na kwa upande wa mashinani leo tutasikia ahadi ya kamishina mkuu wa haki za binadamu katika kudumisha haki hizo. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 9 mwezi Disemba mwaka wa 2021. Mwenyeji wako ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Ripoti mpya iliyotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF imesema janga la COVID-19 limeleta hali mbaya zaidi kwa watoto kuwahi kushuhudiwa katika historia yake ya miaka 75 na kuzitaka nchi kuongeza juhudi kuwanusuru watoto. Lea Mushi na taarifa zaidi.
Ripoti hiyo iliyopewa jina la kuzuia muongo uliopotea, hatua ya haraka ya kubadili athari mbaya za COVID-19 kwa watoto na vijana, imetanabaisha kuwa hali ya watoto katika maeneo mengi duniani ilikuwa mbaya, lakini miaka miwili ya janga la corona au COVID-19 imeididimiza zaidi na kuwaweka watoto hatarini zaidi kwa kuongeza changamoto za umaskini, lishe, afya ya akili, ukosefu wa usawa na kuongezeka kwa umaskini. Akisoma ripoti hiyo jijini New York, Marekani, mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore amesema licha ya historia yao nzuri ya kuunda mazingira bora na salama kwa watoto ulimwenguni na matokeo kuwa mazuri kwa mamilioni, lakini sasa hali imebadilika. Amesema mafanikio haya sasa yako hatarini. Janga la COVID-19 limekuwa tishio kubwa zaidi kwa maendeleo kwa watoto katika historia yetu ya miaka 75. Wakati idadi ya watoto walio na njaa, walio nje na shule, walionyanyaswa, wanaoishi katika umaskini au kulazimishwa kuolewa ikiongezeka, idadi ya watoto wanaopata huduma za afya, chanjo, chakula cha kutosha na huduma muhimu inapungua. Katika mwaka ambao tunapaswa kutazama mbele, tunarudi nyuma. Takwimu mbalimbali za jinsi hali ilivyo mbaya zimetolewa katika ripoti hiyo, ikiwemo ile inayoonyesha watoto zaidi ya milioni 100 wanakadiriwa kuishi katika umaskini kwa namna mbalimbali, hii ikiwa ni ongezeko la asilimia 10 tangu mwaka 2019. Ripoti hiyo imetoa mapendekezo kadhaa ya kufanyia kazi, ikiwemo kuwekeza zaidi katika kuwalinda watoto na kuwapatia lishe bora.
Na sasa ni Tanzania katika Umoja wa Mataifa. Siku kama ya leo tarehe 9 mwezi Disemba mwaka 1961 iliyokuwa Tanganyika au Tanzania Bara ilipata uhuru wake kupitia mchakato uliosimamiwa na Umoja wa Mataifa. Siku tano baadaye nchi hiyo huru ilijiunga na Umoja wa Mataifa na kuwa mwanachama hadi leo. Na hii leo inaposherehekea miaka 60 ya uhuru wake, pia inatambua faida inazozipata kwa kuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa, kama anavyoeleza kaimu mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa Songelaeli Shila alipozungumza nami hapa jijini New York, Marekani.
Kwanza, mchakato wote wa kupata uhuru umefanyika katika mazingira hayo ya Umoja wa Mataifa, na tokea hapo Tanzania imeendelea kuwa mjumbe mwaminifu sana, na tukichangia mengi, lakini pia tukinufaika mengi kwa kuwa wanachama wa Umoja wa Mataifa. Tuna mashirika ya Umoja wa Mataifa ambayo yapo nchini mwetu yakishughulika na shughuli za maendeleo, miradi mbalimbali ya maendeleo ya afya, ya elimu na vitu kama hivyo, mambo ambayo tusingeyapata kama tusingekuwa wanachama.
Pamoja na Tanzania kunufaika na Umoja wa Mataifa, nayo pia imekuwa na mchango mkubwa kwa ulimwengu kama anavyofafanua Bwana Shila.
Dunia imenufaika sana na Tanzania kupitia Umoja wa Mataifa kwa sababu Tanzania imekuwa ni nchi ambayo imekuwa mstari wa mbele sana kwenye usuluhishi wa migogoro mbalimbali ya kisiasa. Imekuwa mstari wa mbele sana kwa maana ya kwamba kwenye maeneo yetu, ukanda wa maziwa makuu, jumuiya ya SADC, Afrika Mashariki, kote Tanzania imeshiriki kwa kiasi kikubwa kusuluhisha migogoro ambayo ilikuwa inatokea kwenye ukanda wetu, na kwa maana hiyo Umoja wa Mataifa umekuwa ukiitegemea sana Tanzania kuwa ni msaidizi wa Umoja wa Mataifa katika usuluhishi wa migogoro. Lakini kwa upande mwingine Tanzania inachangia vikosi vya askari na watumishi raia kwenye misheni za ulinzi wa amani karibu 6 za Umoja wa Mataifa, ambako huo ni mchango mkubwa kwa sababu tunajitolea maisha ya watu kwenda kulinda amani kwenye nchi ambazo zina matatizo ya amani, zina migogoro, zina vita na vitu kama hivyo, kitu ambacho ni mchango mkubwa kwa kiasi kwamba huwezi hata ukaulinganisha kifedha.
Shukrani sana kwa maelezo hayo. Unaendelea kutazama habari za Umoja wa Mataifa na hapo baadaye ni mashinani, tutasikia ahadi ya kamishina mkuu wa haki za binadamu katika kudumisha haki hizo. Tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best. Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Machafuko yanayoendelea katika jimbo la Darfur nchini Sudani yamewasababishia maelfu ya watu kufungasha virago na kuyakimbia makazi yao tangu mwezi Novemba mwaka huu, wengi wakitawanywa ndani ya nchi na wengine kwenye mpaka wa nchi jirani ya Chad, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, na kuongeza kuwa linatiwa hofu kubwa na hali hiyo. Jason Nyakundi anasimulia zaidi.
Katika eneo la Darfur Magharibi, video ya UNHCR ikidhihirisha hali halisi ya kilichotokea hapa, masalia ya nyumba zilizoteketezwa kwa moto na mahame.
والله ناس ما دايرين حاجة، ناس مسلحين بس.
Huyo ni mmoja wa wakazi wa eneo hili, Mustafa Mohamed, akisema kundi la watu wenye silaha lilivamia na halikuwauliza lolote isipokuwa kuanza kuwashambulia na kuwafyatulia risasi. Kwa mujibu wa UNHCR, karibu watu 10,000 wamekimbia mapigano haya mapya ya kijamii kwenye wilaya ya Jebel Moon, jimbo la Darfur Magharibi, na zaidi ya watu 2,000 miongoni mwao wakiwa ni wanawake na watoto ambao kwa sasa wanapata hifadhi katika maeneo ya jirani. Zakaria Mahmud Adam ni mmoja wa watu hao waliotawanywa na machafuko haya, anaeleza alichoshuhudia.
ديل الناس قاموا من هنا
Wamechoma moto kijiji chote na tangu asubuhi tumefanikiwa kuwaokoa watu 8 tu waliojeruhiwa na 9 waliouawa.
و9 ميتين ديل قاعدين موجودين، ماشي جابوهم معاهم.
Hivi sasa hatuna uhakika wa nini kinachoendelea kwa sababu barabara inayoelekea Kreinik imefungwa na watu wameweka vizuizi barabarani.
وحسه ما معروف يحصل شنو في كرينك، لأنه الدرب في النص مقطوع، يعني الناس اللي عملوا كماين وهي من هنا زول ما يقدر يمشي.
Machafuko hayo ukichanganya na msimu duni wa mvua na mlipuko wa wadudu kama nzige, UNHCR inasema vimewaathiri kwa kiasi kikubwa wakulima Darfur, huku wakulima waliotawanywa wakiliambia shirika hilo kwamba wanahofia kuambulia patupu wakati wa mavuno ukifika, kutokana na ongezeko la hatari dhidi ya raia. Hivi sasa UNHCR inakutana na viongozi wa mamlaka ya maeneo husika kujadili hali inayoendelea na kuhakikishia usalama raia, lakini pia kuimarisha uratibu wa misaada ya kibinadamu ikiwemo ile iliyohitajika haraka kama maji safi, chakula na malazi. Pia shirika hilo linakusanya msaada kwa ajili ya watu waliokimbilia nchi jirani ya Chad. Chad inahifadhi jumla ya wakimbizi 520,000 na asilimia 70 kati yao wanatoka Sudan.
Na sasa ni mashinani kuelekea siku ya haki za binadamu hapo kesho, na mpisha kamishina mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet akitoa ahadi yake ya kutimiza haki za binadamu.
I will respect your rights. I will respect your rights, regardless
Nitaheshimu haki zako bila kujali wewe ni nani.
Nitaheshimu haki zako hata pale ambapo sikubaliani nawe.
of who you are. I will uphold your rights even when I disagree with you.
Wakati haki za mtu yoyote zinabinywa, haki za kila mtu ziko mashakani.
When anyone's human rights are denied, everyone's rights are undermined. So I will stand up.
Nitasimama kidete, nitapaza sauti yangu na nitachukua hatua.
I will raise my voice. I will take action. I will use my rights to stand up for your rights.
Nitatumia haki zangu kusimamia haki zako.
Shukran sana Michelle Bachelet kwa ahadi hiyo. Je, wewe ahadi yako ni ipi? Wakati ukiyatafakari hayo, basi nami nakunja jamvi, tukutane tena kesho kwa habari nyingine. Lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia wakati mwema. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.